Karibu katika ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa chemba ama vyumba 351 vya kuzimu. Na hii ni sehemu ya pili. Ni ushuhuda wa kweli wa mtumishi wa Mungu Adam Mbaya kutoka huko Kongo. Pamoja na mambo mengine mengi, Adam Mbaya alishuhudia chemba ama vyumba 351 vya kuzimu. Nikukaribisha tuweze kuendelea. Ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dr. Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mwendelezo pamoja na mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine, haya sasa tuendelee. Nilimuona mtu ambaye alikuwa amekufa duniani. Niliona kwamba mtu huyu alikuwa na minyororo katika mwili wake. Kulikuwa na minyororo kwenye shingo yake, miguu yake na mikononi. Na nikaona watu ambao walikuwa wamevaa nguo nyeusi. Watu hawa walikuwa wakimvuta mtu huyu ambaye alikuwa amefungwa kwa minyororo kama mbwa. Nikasema, Bwana, kwa nini watu hawa wanamvuta mtu huyu kama mnyama? Nilimuuliza Yesu, je, unaona kinachomtokea mtu huyu? Bwana akasema, mtu huyu alikuwa mwovu maishani mwake na hakurudishia watu kile alichodaiwa. Alipokufa alifungwa minyororo na kuburutwa na hizo pepo za kifo. Kisha Bwana akanichukua katika muda uliopita kunionyesha ajali ya barabarani ambayo ilitokea katika jiji letu. Niliona basi likitembea kwenye barabara ya Boulevard. Basi lilikuwa katika mwendo, ndipo nikaona malaika wa kifo. Alikuwa amevaa nguo nyeusi na alisukuma basi ambalo lilikuwa likitembea katika barabara ya Boulevard. Kama matokeo, basi hili liligongana na gari lingine na kukawa na ajali. Nilipoona ajali hii nikasema, Bwana, niliangalia ajali hii zamani kwenye runinga ya kitaifa. Bwana akasema, mwanangu, nimekuleta katika muda uliopita ili uweze kuona kile kilichotokea siku hiyo ya ajali. Wakati ajali hii ilipotokea, niliona roho za wafu kando na basi hili zikilalamikia juu ya vifo vyao. Watu hawa walikuwa na umbo na miili yao iliyokuwa imepata ulemavu kutokana na ajali hiyo. Walikuwa na umbo la miili iliyokuwa imechanika na iliyofunikwa kwa sababu ya ajali. Yesu alisema, watu hawa hawakutoa maisha yao kwa Mungu, ndiyo maana wanalalamika. Utawaambia watu wa ulimwengu kwamba kuna ulimwengu mbili tu baada ya kifo, ambayo ni kuzimu na paradiso ya Mungu. Hapa ndipo mahali watu watakapofikia. Bwana alisema, duniani waovu na watakatifu wanaishi pamoja, lakini baada ya kifo waovu wataongozwa kwenye makao ya wafu na mtakatifu atakaa katika paradiso ya Mungu. Hakuna uwanja wa kati. Hiyo ndiyo hatima ya watu. Wakati roho za wafu zilikuwa zikiangalia mili yao katika ajali hii, niliona gari la Jehanam lenye roho 12 chafu ndani yake. Mashetani ndani ya gari hili la kuzimu walikuwa wamevalia kijivu na walikuwa na taji nyeusi. Niliona kwamba walikuwa na sufuria za damu pamoja nao. Ndani ya gari hili niliweza kusikia mziki wa kidunia ukichezwa. Nilimsikia kiongozi wa roho hizi chafu akiwaamuru wakusanye damu ya binadamu kwenye sufuria zao na kuziteka roho za watu hawa ambao walikuwa wamekufa.
Pepo hizi zilitoka katika ulimwengu wa shetani ambao hufanyia kazi na damu ya mwanadamu, na mahali popote damu ya mwanadamu ilipomwagika duniani wanakuja kukusanya. Wanapokusanya damu ya binadamu, maisha ya watu hupunguzwa. Mashetani hawa mara nyingi husafiri kwenda katika hospitali tofauti kukusanya damu katika vituo vya usambazaji wa damu. Gari hili lilikuwa likitoa nishati ya ajabu iliyolaaniwa. Wakati gari hili la kuzimu lilipotua kwenye eneo hili la ajali, niliona pepo hawa wakiwa na sufuria zao. Walikuwa wakikusanya damu ya binadamu iliyomwagika katika basi hili. Walichukua roho kadhaa na kuacha roho nyingine. Bwana alisema, wale ambao wameachwa na pepo hawa ni watu ambao walikuwa wamekufa kabla ya wakati uliowekwa na Mungu. Wale waliokufa katika mapenzi ya Mungu kama ilivyopangwa walipelekwa kwenye makao ya wafu. Watu wanapokufa kabla ya wakati wao watatangatanga duniani mpaka wafikie wakati uliowekwa na Mungu. Hii ndiyo sababu kuna roho nyingi zinazotangatanga duniani. Hawawezi kwenda kwenye makao ya wafu mpaka wafikie idadi ya miaka ambayo Mungu amewapa. Bwana hapo awali alisema kuwa kuna falme kuu tano za shetani. Ya kwanza ni ufalme uliotawaliwa na namba ya 333, ambayo ni mwelekeo wa uovu, wivu, ukali na moyo mwovu. Huu ndio ufalme ambao watu wake wana moyo mbaya. Hawapendi marafiki wao kufanikiwa. Wanakataa maendeleo ya marafiki zao. Wanaumia wakati watu wengine wanapofanikiwa. Wanatamani wazifa wa watu wengine. Watu hawa wana alama 333 kwenye paji la uso wao kwa sababu wanaathiriwa na pepo wa uovu na moyo mwovu wa ufalme wa 333. Wakati watu hawa walio na alama ya 333 wanapokufa, wataenda kuzimu na watakamatwa na mashetani wa ufalme wa 333. Pia kuna ufalme wa 555 ambao unatoa sahani 555. Mali hizi za shetani huwapa pepo uhalali. Ufalme huu wa shetani ni wa vitu vya nyumbani na chakula, kwani wanadhibiti chakula, mavazi na mimea tunayoitumia duniani. Chakula kingi ambacho watu huwa wanakula ulimwenguni sio chakula. Mara nyingi kampuni zilisaini mikataba na mashetani ambapo walizidisha chakula ambacho walizalisha ili waweze kuusambazia ulimwengu chakula chao. Mashetani hawa wanatoa chakula katika ulimwengu wa 555. Wanaenda makaburini na kukusanya miili ya wafu na wanaibadilisha kuwa nyama ya makopo na nyama iliyosindikwa ambayo ndiyo huwa tunakula. Bidhaa hizi hutokea mnamo Septemba hadi Februari. Wanageuza viungo vya wanadamu kuwa kuku. Watu ambao huuza chakula na nguo husaini maagano na pepo wa ufalme wa 555 kwa sababu wanashughulika na chakula. Ufalme mwingine wa shetani ndio unaotawaliwa na nambari 666. Wanahusika na mfumo wa ulimwengu, mwenendo na raha za ulimwengu huu. Mnyama wa pili aliwataka watu wote wadogo na wakubwa, matajiri na maskini, huru na watumwa, kupokea alama 666 kwa mkono wao wa kulia au kwenye paji la uso wao, ili asiwepo mtu ambaye anaweza kununua au kuuza isipokuwa ana alama ya 666. Ufalme mwingine wa shetani ni ufalme wa 777, ambao ni ufalme wa kutawala na nguvu. Wanasiasa wengi hufanya kazi na pepo za ufalme huu. Hata wachungaji wanaotamani kuwa na makanisa makubwa na umati wa watu hufanya kazi na ufalme huu. Pia kuna ufalme wa shetani wa nambari 999. Huu ndio ufalme unaoshughulikia uvumbuzi na teknolojia kama vile Apple, Android, pamoja na mitandao mipya ya kijamii. Nakumbuka wakati Bwana alinipeleka kwenye ulimwengu wa shetani, niliona televisheni ya plasma. Bwana alisema, teknolojia hii ya televisheni ya plasma ilitumika katika ulimwengu wa shetani miaka 3000 iliyopita. Ni kwa sababu imepitwa na wakati ndio waliipeleka duniani. Teknolojia yoyote ambayo binadamu anaitumia leo ilikuwa katika matumizi kwenye ulimwengu wa shetani mamia ya miaka iliyopita. Bwana alisema, nitakuonyesha hii kwa sababu nataka uende ulimwenguni na kuuambia ulimwengu ukweli wa maisha ya baadaye na kuzimu, ambayo utaona hapa, ili wajue kuwa kuna maisha baada ya kifo. Bwana alisema, vivutio, burudani na raha ya ulimwengu huu vinapofusha idadi ya watu juu ya ukweli na maisha ya baadaye. Lakini binadamu lazima waelewe kwamba ikiwa unyakuo utacheleweshwa, kifo kitakuja kama mwizi katika maisha yao. Mpendwa, nilipelekwa kuzimu kwa kipindi cha siku 351 ili kutembelea vyumba 351 vya kuzimu. Katika Biblia, Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mpendwa, kuna milango 12 inayoelekea kuzimu. Milango hii inaelekea katika maandaki 12 ambayo huishia kwenye vyumba 351 vya kuzimu. Na sasa nitaanza kukueleza kuhusiana na vyumba hivi. Na kwanza tutaanza na chumba cha dhambi ya ngono ama dhambi ya uzinzi. Tulipofika kwenye chumba hiki cha kuzimu, niliona milango mingi ambayo ilikuwa inalindwa na mashetani. Katika chumba hiki cha kwanza niliona kwamba pameandikwa gereza la wale ambao walinunua hukumu ya dhambi ya ngono. Kulikuwa na ubao wenye orodha ya dhambi mbalimbali za ngono. Wakati niliposoma orodha hii, niliona aina ya dhambi za ngono ambazo husababisha hukumu. Dhambi ya kwanza ya ngono ilikuwa dhambi ya watu ambao wanafanya tendo la ndoa katika ndoto zao. Dhambi ya pili ya ngono ilikuwa dhambi ya watu ambao walifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na watatu ilikuwa mashoga, wadhinifu na wale wanaotoa mimba. Tulipofika kwenye chumba hiki cha dhambi ya ngono, sikuweza kuona watu. Nilichoweza kuona ni moto mkubwa, na nikasikia watu ambao walikuwa wakilia ndani ya moto. Tuliweza kusikia watu lakini hatukuweza kuwaona. Kisha Bwana akanionyesha mtu ambaye alikuwa na pete ya agano kwenye kidole chake. Alipotuona tunakuja, yule mtu akaanza kutusimulia hadithi yake. Alisema, nilipooa mke wangu nilikuwa mwaminifu kwake hadi kifo. Sijawahi kufanya uasherati, sijawatamani wanawake. Nilikuwa mwaminifu kwa mke wangu, kwani tulikuwa pamoja tangu utoto. Na tulipokuwa wakubwa tulioana kihalali. Walakini nilipoingia kwenye ndoa yangu, nilianza kuwa na ndoto za mara kwa mara za kujamiana na mwanamke. Sikuweza kumtambua yule mwanamke ambaye alikuwa anakuja katika ndoto yangu kufanya tendo la ndoa pamoja na mimi. Sikuwahi kumwona. Hata hivyo, kila usiku mwanamke huyu alikuja kufanya mapenzi na mimi. Kadri ndoto hizi za ngono zilivyojirudia, niliamua kuzungumza na mchungaji wangu na tukaweka mpango wa maombi ya ukombozi. Siku hiyo ya ukombozi, ingawa mchungaji aliniombea ili nisimame na kufuta ndoto hizi za ngono, hata hivyo, mara tu baada ya kipindi cha maombi, niliona kwamba maombi hayo hayakuweza kuzuia jambo hilo, na ndoto za ngono ziliendelea. Na kifo kilipokuja, nilihukumiwa katika maisha baada ya kifo Kwa sababu ya jambo hili la ngono kwenye ndoto. Mpendwa, niliona kuwa bwana huyo ambaye alikuwa kati ya moto alikuwa amezungukwa na mashetani 7 wa kike. Kweli, mwanamke ambaye alikuwa akifanya ngono mara kwa mara na bwana huyu kwenye ndoto alikuwa mmoja wa hawa mapepo wa kike wa kuzimu. Ibilisi huyo wa kike alikuwa Siren, ambaye alikuwa akija katika ndoto yake kumtesa na kuoana naye. Pepo hili la kike lilikuwa likimwaga uchafu kwa mtu huyu wakati wa tendo la ndoa. Mtu huyu alinajisiwa na kuchafuliwa na kujamiana kwenye ndoto. Watu wengi wamechafuliwa na kufanywa mateka wa ngono katika ndoto, lakini hawaoni hatari, na matokeo yake roho zao zinatiwa unajisi. Wakati mtu huyu alipokuwa akiongea nasi, niliona kuwa alikuwa kwenye shimo hili na mapepo wa kike 7 waliokuwa wakicheza pamoja naye. Nilimuuliza Bwana juu ya shimo ambalo mtu huyu alikuwa akiungua. Bwana alisema, wakati wowote watu wanaishi katika dhambi duniani, wanatoa na kupeana vifaa kama vile matofali na saruji kwa ujenzi wa shimo lao jehanamu. Maisha yenye dhambi ni sawa na utoaji wa nyenzo za ujenzi wa shimo la moto la kuzimu. Na kwa sababu ya maisha yenye dhambi, watu wanasaidia na kutoa nyenzo kwa ujenzi wa mashimo yao kuzimu. Katika Mithali, Biblia inasema mtu mbaya hujichimbia mwenyewe shimo. Watu wanachimba mashimo yao motoni kutokana na maisha yao ya dhambi. Anayechimba shimo ataanguka ndani yake, na yeye anayeviringisha jiwe litamrudia yeye. Mithali 28:10 inasema, ampotezaye mwenye haki apotee katika njia mbaya, ataanguka mwenyewe katika shimo lake mwenyewe, bali wanyofu watamiliki vitu vizuri. Niliona kwamba mtu huyu ambaye alikuwa ndani ya shimo hili la moto pia alikuwa akioza. Kulikuwa na minyoo kila mahali kwa sababu ya ngono kwenye ndoto. Nafsi itendayo dhambi itakufa. Ndugu huyu alikuwa mwaminifu katika ndoa, lakini katika roho alikuwa akifanya mapenzi. Mahali hapa kulikuwa na wanaume ambao walikuwa wamefanya uasherati mioyoni mwao kupitia macho yao. Na nikamwona ndugu mmoja kwenye shimo, alikuwa amefungwa minyororo katika mwili wake. Namaanisha mwili wake ulining'inizwa na ndoano kama nyama ya mnyama kwenye bucha. Kulikuwa na ndoano kichwani mwake, kwenye uume wake na kwenye sehemu ya haja kubwa. Siku moja alikuwa anajaribu kuachanisha ugomvi wa wanawake wawili ambao walikuwa wanapigana, lakini wakati akiwatenganisha usipigane, mmoja wao alilalua brauzi ya mpinzani wake ambaye hakuwa amevaa kitu ndani, hivyo matiti yake yalikuwa yametanda nje. Bwana huyo aliona kifua cha huyo mwanamke na picha ya kifua cha mwanamke huyo ikajaa katika akili yake. Walakini mtu huyu alishindwa kuifuta picha hii katika akili yake. Aliendelea kuiona picha ya mwanamke aliye kifua wazi akilini mwake. Picha hii ilimpeleka kuzimu. Katika nyakati za mwisho, shetani anafanya kazi kwa bidii na picha ili kuwaburuza wengi kwenda jehanamu. Nilimuona kuzimu dada mmoja. Niliona kwamba mende walikuwa wakitoka katika sehemu zake za siri, na sababu kubwa ilikuwa ni sketi fupi aliyokuwa akivaa duniani. Siku moja alienda kanisani akiwa amevaa sketi fupi, na wakati mchungaji alikuwa akihubiri neno kwenye kongamano, alifungua miguu yake, na wakati mchungaji alipoiona nguo yake ya ndani, alikuwa amevurugwa na hakuweza kumakinika. Siku moja mwanamke huyo alikuja kuhudhuria maombi ya ukombozi. Alikuwa amevaa nguo fupi. Wakati wa maombi ya ukombozi kanisani, aliangushwa na mapepo. Kwa kuwa alikuwa amevaa sketi fupi, mwili wake ulikuwa wazi kwa kila mtu. Wanaume wengi waliokuja kanisani siku hiyo waliorudi nyumbani na ile picha ya uchi wake ambayo ilionekana na kila mtu kanisani, na hivyo hakuweza kuingia katika ufalme wa Mungu alipokufa. Wapendwa, niligundua kuwa kulikuwa na idadi kubwa ya watu ambao walihukumiwa kwenda Jehanamu kwa dhambi ambazo wamesahau, na kwa kuwa hawakulijua hili na kwa kuwa hawakuzikumbuka. Ni wajibu wa waamini kumwomba Bwana wafunulie dhambi walizozisahau na dhambi wasizozielewa ambazo zinaweza kuwapelekea kuzimu, kwani kuna roho za mashtaka katika maisha ya baadaye. Katika eneo hili la hukumu ya kingono, nilimwona mwanamke kwenye shimo. Wakati alipopata mtoto wake watatu, alikubaliana na mume wake kutopata watoto zaidi. Muda mfupi baada ya uamuzi huo, aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Alienda kutoa mimba. Baadaye akapata tena mimba na akatoa tena ile mimba. Kwa jumla alitoa mimba 5. Alipokufa, aliangukia mahali hapa pa mateso katika shimo la moto, ambapo picha ya watoto waliotoa mimba ilikuwa ikipiga kelele za haki na kama kisasi dhidi yake. Kisha tuliachana na chumba hiki cha dhambi ya ngono, tukaelekea katika chumba kingine. Kisha Bwana alinipeleka kwenye chumba kingine cha kuzimu. Chumba hiki kilikuwa ni mahali pa mateso kwa watu ambao waliwatembelea wasoma nyota, waganga wa kienyeji, waganga wa jadi na mabingwa wa kupiga bao na juju. Katika chumba hiki nilishuhudia mambo mengi ya kutisha na kufadhaisha. Lakini sasa tutaishia hapo. Usikose katika sehemu ifuatayo ili uweze kufahamu kwa undani kuhusu chumba hiki pamoja na vyumba vingine vingi vilivyobaki, vyumba 351 vya kuzimu. Usikose mwendelezo. Tutaishia hapo kwa sasa. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake mtumishi wa Mungu Adam Mbaya kutoka nchini Kongo, ambaye anaeleza kuhusiana na chemba ama vyumba maalumu 351 alivyovishuhudia kuzimu, pamoja na maono mengine ambayo aliyaona siku 40 alipoenda mbinguni. Na ndo kwanza tunaanza ushuhuda huu, bado mrefu, bado unaendelea. Tafadhali usikose sehemu ambayo inafuata. Mimi muandaaji pamoja na msimuliaji wako katika ushuhuda huu naitwa Jacktan Msafiri, Daktari wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo channel yetu ili uwe wa kwanza kupata shuhuda pamoja na video zote mpya ambazo tutaziweka. Kumbuka pia unatupata Facebook, Instagram pamoja na Twitter, au kwamba unalo jukumu la kusambaza ushuhuda wowote ambao unauona. Kama kuna ushuhuda wowote umeupenda, hakikisha unausambaza kwa watu wengine ili nao waweze kubarikiwa. Lakini kama umependa huduma yetu, umependa kazi zetu na unatamani tuendelee kufanya vizuri zaidi, basi tunaomba uweze kutuchangia. Toa sadaka yako ili utuwezeshe. Tumia nambari hizi ili kuchangia sadaka yako. Lakini pia unaweza ukatumia nambari hizi kwa ajili ya mawasiliano. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani plus 255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Na sasa nakualika tukutane katika sehemu inayofuata. Nikushukuru sana kwa muda wako.